يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك.
Miongoni mwa sababu za kudhoofika umma wa Kiislamu ni Waislamu kutoitilia umuhimu dini hii ya Uislamu. Tufanye vyovyote tutakavyofanya, tunong'one sehemu, tuseme ya kusema, lakini jua dini hii haiwezi kusimama kwa jinsi unavyotaka wewe. Tunabadilisha, huenda tukawa katika hali ya kawaida. Muislamu anajiona Muislamu, anakuja anasali. Muislamu anajiona Muislamu, amevaa kanzu na kofia, amevaa na kilemba chake, lakini katika moyo wake hana hitimamu na dini. Allah anatupa sharti la sisi kupata nusra, ya sisi kupata nguvu katika umma huu. In tansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuitumikia dini yake hii ya Uislamu, Allah na yeye atakupeni nusra. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Allahumma inna na'udhu bika min albid'ati wad-dalalah. Ayuha al-ahibba, usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha samiun alim. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummatul Islam kwa ujumla, tukijitazama kwa mtazamo wenye mazingatio, hakuna ambaye anaweza akapinga udhaifu tulionao hivi sasa umma huu wa Kiislamu. Lakini kwa mtazamo au kwa yule ambaye ataangalia kwa jicho la mazingatio, lau kama utaangalia kwa jicho la kawaida, kwa maana umegeuza shingo ukaona kitu fulani halafu karudisha halafu ukujali, huo sio mtazamo ambao tunakusudia. Tunakusudia mtazamo wa kimazingatio kwamba umma huu tulionao hivi sasa, tukisema umma huu tunakusudia ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au kwa maana ya jumla ni umma wa Kiislamu ambao ni mimi na wewe. Hatujawaangalia watu wengine, tunaangalia hali tulionayo sisi Waislamu kwa wakati huu inafanana na jina ambalo tumepewa sisi Waislamu, au hali tulionayo ni kinyume na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe. Tukitazama kwa jicho la mazingatio, ndipo tunapoweza kujua kwamba umma huu tumepoteza kitu ambacho kama hatukiangalii kwa jicho la mazingatio au kwa mtazamo wa mazingatio, hatuna sababu ya kuendelea kuwepo duniani zaidi ya kutamani kuingia kwenye matumbo ya kaburi, wakabakia wengine watakaobakia. Hotuba ya leo kwa muda huu mchache, tunaomba tuzungumze na tusaidiane kufikiria, mimi na wewe, kwamba nini sababu za kudhoofu umma huu wa Kiislamu. Umma huu wa Kiislamu umedhoofika, umekuwa hata kijimtu kidogo tu anaweza akasimama mbele ya Waislamu 100 au 1000 akasema neno lolote baya kwa ajili ya kuwachukiza Waislamu, na udhaifu tulionao tukashindwa kufanya lolote kwa kitu kidogo tu, kimoja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, baada ya kuwa tayari amekwisha waneemesha watu na neema mbalimbali. Neema hii sisi tuichukue neema ambayo tulikuwa nayo hapo zamani, neema ambayo Uislamu ulikuwa una nguvu, ulikuwa na izza, ulikuwa una quwwa mbele ya jamii. Uislamu ulikuwa na heshima, ulikuwa una nguvu mbele ya jamii. Hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kufunua mdomo wake akatamka jambo la kuwaudhi Waislamu au Uislamu wenyewe kwa wakati huo. Neema hii ilibebwa na masahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalea katika malezi ya Uislamu, wakaukubali Uislamu, wakaubeba Uislamu, wakautumikia Uislamu. Leo mimi na wewe tumekuwa Waislamu. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anamwandikia ujumbe Ubaida, anamwambia sisi ni watu ambao tumepata izza, tumepata utukufu, tumepata heshima, tumepata nguvu kwa dini hii ya Uislamu. Sasa vyovyote tutakavyofanya kutafuta njia Ya kutafuta heshima na nguvu kutoka sehemu nyingine yoyote isiyokuwa huu Uislamu, basi jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Tunajua anna lidhafi asbaban wa anna lilquwati asbaba. Uislamu kuwa una nguvu lazima kuwe na sababu, na Uislamu uwe dhaifu lazima kuwe na sababu. Hebu tuangalie kidogo sababu za kufanya umma huu kuwa dhaifu. Kama ndo hali ndio hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea dini hii, akawafundisha masahaba, masahaba wakaipokea na wao wakatuletea dini hii kwa kutoka kwenda sehemu mbalimbali. Mwisho wa siku Uislamu huu umetufikia mimi na wewe hapa. Walifanya nini? Waliitumikia dini. Kuitumikia dini ndiyo ikawa sababu ya Uislamu kuwa na nguvu. Lakini sababu ya kudhoofika umma huu, adamu ihtimami bidini lislami, ni sisi Waislamu kutotilia umuhimu dini hii ya Uislamu. Tumepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ashamwambia mtume wake Muhammad, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu kwenu nyinyi. Neema hii ya dini ya Uislamu sisi tukaifanyia upuuzi. Sasa ikiwa Uislamu ni neema ambayo Uislamu umekuja na nguvu, kama sisi hatuto ishughulikia hii dini, nini madhara yake? Allah subhanahu wa ta'ala asema dhalika bi anna Allah, hayo yanayokupateni matatizo hayo, madhara mbalimbali, matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, udhaifu huu tulionao ni kwa sababu neema tulizokuwa tumepewa sisi tumezibadilisha. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, hayo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kubadilisha neema alizowaneemesha watu, ambao ni mimi na wewe. Neema kubwa hii ya Uislamu. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao walipoamua kubadilisha yale yaliyokuwemo ndani ya vifua vyao. Dikkatu ta'biri hadha, hebu angalia maelezo haya ndani sana. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao watakapobadilisha yale yaliyomo ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukajipamba kwa mandhari ya muonekano tukaonekana ni Waislamu wazuri tu, kanzu sana, kofia nzuri, vilemba nini, mapambo yote yale ya Uislamu tukaonekana, lakini ndani ya nyoyo zetu tukawa tofauti kabisa. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wakabadilisha yale yaliyokuwemo katika mioyo yao. Tunabadilisha, huenda tukawa katika hali ya kawaida. Muislamu anajiona Muislamu, anakuja anasali. Muislamu anajiona Muislamu, amevaa kanzu na kofia, amevaa na kilemba chake, lakini katika moyo wake hana hitimamu na dini, umuhimu wa dini hana. Tunaamua kutafuta izza katika njia nyingine isiyokuwa dini. Tunaiacha dini inakwenda isipopajua. Dini imekosa mwongozaji. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hawezi kubadilisha yaliyomo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yale waliokuwa nayo. Tukiamua kuiacha dini, basi tusitafute mchawi katika matatizo yetu, bali tujue ya kwamba neema hii ya Uislamu tulivyoiacha tumekuwa ni sababu ya kuwa madhaifu, kwa sababu tumeiacha neema hii, tumeacha kushughulikia dini ya Uislamu. Kwa hiyo masahaba baada ya kuipokea dini hii, neema hii wakaichukua, ikaendelea au wakaendelea kuwa na nguvu waliokuwa nayo. Istamarrat hadhihi al-izza al-ijabiyya fi hadhihi al-umma jilan ba'da jil. Masahaba walipoibeba hii dini wakawa na nguvu na heshima. Nguvu na heshima hii ikaendelea kwa miaka yote waliokuwa nayo, na ikaja inapokelewa hii nguvu ya Uislamu kizazi na kizazi. Indama istaqarra amru rabbiha, kwa sababu tu walikuwa tayari wao wamesimama sawa sawa, wameshikamana na amri za Mola wao, wameshikamana na dini waliopewa, wakaamua kwamba dini hawaiachi, wataibeba mpaka mwisho wa maisha yao. Wakautafuta Uislamu ndani ya dini yao. Lakini tukaja sisi ambao tulipokea dini hii, tukaipokea dini hii, tukaidharau, hatukuipa heshima yake. Mwisho wa siku dini hii ikaja ikaporomoka. Dini hii, ndugu zangu Waislamu, tunatambua kwamba nusura yangu na nusura yako katika dini hii ya Uislamu lazima tuitumikie dini. Na tunapoitumikia dini ndipo tunapopata nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udhaifu tulionao ni kwa sababu tu ya hii kutotumikia dini. Allah anatupa sharti la sisi kupata nusura, ya sisi kupata nguvu katika umma huu. In tansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuitumikia dini yake hii ya Uislamu, Allah na yeye atakupeni nusura, atakusaidieni, atakuondoleeni matatizo yenu. Nguvu ya Uislamu ni hapa kwenye kuitumikia dini. In yansurukumullah fala ghaliba lakum, ikiwa mtaitumikia hii dini mkamnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkaishika dini yake, hakuna yeyote atakayekushindeni, hakuna yeyote atakayekusumbueni, bali ni kwamba nusura itatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mtamnusuru Allah, hakuna ambaye atakushindeni. Lakini kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuacheni, ni nani ambaye atakuja kukunusuruni baada yake? Wa in yakhdhulukum faman dha alladhi yansurukum min ba'di, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuacheni kwa sababu nyinyi mmeiacha dini yake, dini yake hamkuitilia umuhimu, hamkuona kwamba inastahiki kutumikiwa, mkaamua muiache, akikuacheni ni nani ambaye atakuja kukunusuruni baada ya hapo? Swali ambalo mimi na wewe natakiwa tujiulize tu, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo, anaamua kutunusuru, ni nani mwingine mwenye nguvu ya aina yoyote anayeweza kuja kutudhalilisha? Au akiamua tuache kwa sababu tumeacha dini yake, ni nani ambaye atakuja kutunusuru baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tuacha? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunatakiwa tujiangalie sababu za sisi kuwa madhaifu, mpaka tunatoa nafasi mtu mmoja katikati ya watu 1000 anaweza kautia kasoro Uislamu, na sisi Waislamu tusiwe na la kufanya nini? Hatumo kwenye dini, hata takwa hatuna. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, ikiwa mtasubiri na mkamcha Allah, mkasimama kwenye dini yake, mkafuata amri zake, mkaacha makatazo yake, vitimbi vyao haviwezi kukudhuruni chochote kile. Hakuna zaidi ya hapo. Nguvu, heshima ya dini hii imesimama katika kuitumikia dini. Ukisema kuitumikia dini kwa namna zote mbili, kwa maana usimame kwenye ibada katika amri ambazo Allah amekuamrisha, ukaacha yale yote ambayo Allah amekukataza, lakini wakati huo huo ukahakikisha dini hii inakwenda kwa watu wengine. Tukiacha Wako ambao wameletwa kama sababu waje wafanye kinyume cha vile ambavyo sisi tunatakikana tufanye, alafu tudhalilike kwa sababu yao. Sio kwamba wale watakuwa na nguvu sana, hapana. Allah subhanahu wa ta'ala kisha tuona sisi hatufanyi, anawaleta watu wafanye kinyume na kile ambacho sisi tunatakiwa tufanye, ili tuwe sababu ya kusalitiwa kutokana na hao. Hakuna zaidi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale waliokufuru, waliomkataa Allah, wanatoa mali zao kwa ajili ya kuzuia watu wasiingie au wasimwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliokufuru wanatoa mali zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi na wewe hatumuamini Allah subhanahu wa ta'ala, na hata kama tutamuamini, tumuamini kwa dhahiri tu, macho na masikio na mdomo, lakini kwenye mioyo yetu hatuna Uislamu. Ndio wao wanajua kabisa kwamba njia ya kuwafanya hawa watu wasishughulikie dini yao au wasiwe katika dini yao ni wao pia kutoa juhudi kuhakikisha kwamba dini hii haiendi. Cha kwanza wanachotumia njia ya kutoa mali. Sisi leo mashehe wanasimama kuambia watu watoe kwa ajili ya dini yao. Watu hawaelewi, sio kwamba wasikii, watu hawaelewi, na huenda sio kwamba hawaelewi, hawataki tu kuelewa. Manake mtu unasimama unaongea, lakini na yeye kwa nafsi yake na yeye pia anaongea. Wakati huo huo yeye anaona kwamba hawa viongozi hawa mashehe hawa wanawachelewesha kwenye kuelekea katika yani Uislamu kusonga mbele. Unaona kwamba mashehe wanatuchelewesha tu. Wanaambiwa watoe kwa ajili ya dini yao, wao wanaona hapana. Wanataka dini iwe na nguvu siku zote, iwe na izza, iwe na utukufu, iwe na nguvu. Wakati anaambiwa sababu ya kuwa na nguvu ni wewe kutoa ulichonacho ili dini hii ikasonga mbele. Hawa ambao wamemkufuru Allah wanaamua watoe ili dini hii isimame. Mimi na wewe tutakiwa tuitumikie hii dini, tuoneshe umuhimu wetu juu ya hii dini. Lakini tukiamua kuiacha, ndiyo matatizo yake, umma huu unadhoofika. Lakini wale waliokufuru wao kawaida yao ni kutoa ili watu wasiwe katika msimamo wa dini. Fasayunfiqunaha. Wallahi, bahati mbaya pia labda ni ufahamu mdogo au ni uvivu wa watu kusoma dini hii pia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fasayunfiqunaha, basi watatoa, ndio, acha watoe. Watatoa, ndio, acha watoe. Si Allah amewamilikisha, acha watoe. Lakini thumma takunu alaihim hasaratan, pamoja na kwamba watatoa, mwisho wa siku kwao itakuwa ni majuto. Kwa nini majuto? Hawana cha kulipwa, wanatoa kwa ajili ya maisha ya duniani. Baada ya kufa kwao hawana cha kulipwa. Yani wale ambao wanajua kabisa kwamba sisi tunatoa, malipo yetu ni hapa, ili tu kuwazuia watu hawa wasiwe katika dini yao. Mimi na wewe ambao tunaamini kwamba tunatoa halafu tutakwenda kulipwa kwa Allah, hatutoi. Bali si hivyo tu, bali bado una uwezo wa kumzuia mtu asitoe, hata kama ni kwa nguvu, hata kama ni kwa kumshawishi. Hawa wanatoa, lakini thumma takunu alaihim hasaratan, kisha siku ya kiyama kwa wao itakuwa ni majuto, pesa yao itapotea, hakuna watakachofaidika. Thumma yughlabun, Thumma yughlabun, thumma yughlabun, kisha watashindwa. Lakini hii tusizembee. Allah anasema pamoja na kwamba watatoa na watapata hasara kwenye malipo yao, lakini thumma yughlabun, kisha watashindwa. Watashindwa na nani? Watashindwa na Waislamu, ndio. Lakini ni wakati gani Allah tu atupe ushindi juu ya makafiri wakati sisi hatuna juhudi yoyote? Thumma yughlabun, kisha watashindwa. Wametoa ndio mamilioni mabilioni kuzuia dini hii, lakini watashindwa. Pamoja wanatoa mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa. Lakini ni wakati gani? Wakati mimi na wewe tumesimama kuitumikia hii dini. Sio tu kwa sababu Allah amesema watashindwa, mimi na wewe tukakaa tukasubiri washindwe. Hawashindwi hivyo. In tansurullaha yansurukum, mkiitumikia dini ya Allah naye atakupeni nusra. Min asbabi dha'fi ummati alislam adamu ihtimami bidini alislam, miongoni mwa sababu za kudhoofika umma wa Kiislamu ni Waislamu kutoitilia umuhimu dini hii ya Uislamu. Tufanye vyovyote tutakavyofanya, tunong'one sehemu, tuseme ya kusema, lakini jua dini hii haiwezi kusimama kwa jinsi unavyotaka wewe. Lakini walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, bado pamoja na yote hayo wakakaa, wakatoa mali zao, wakatoa juhudi zao za kila aina, na bado wakadumu, wakafa na ukafiri wao. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya kwenye moto wa Jahannam. Aadhana Allahu wa iyyakum min adhabi Jahannam. Ndugu Waislamu, dini hii haiwezi kwenda hivi, wala umma huu hauwezi kupata izza na quwwa isipokuwa kwa kuitumikia dini hii. Lakini kama hatutotilia umuhimu dini hii, tujue ya kwamba dini hii itatuacha sisi, tutakwenda njia nyingine, dini nayo itaelekea njia nyingine. Mwisho wa siku mimi na wewe ndio ambao tutasimamishwa mbele ya Allah. Tutaulizwa kwa nini dini hii hamkuitumikia. Sio hawa makafiri. Wao cha kwanza kufika na kuwekwa kwenye adhabu, hawana nyingine. Mimi na wewe ndio tuna maswali. Tulikuletea dini, uliifanyia nini? Tulikupa uwezo wa kuitumikia dini, uliitumikia namna gani? Kwa mali yako, kwa akili yako, kwa nguvu zako, kwa cheo chako, na kwa lolote lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha uitumikie dini hii. Ndugu Waislamu, sababu ya pili miongoni mwa sababu ambazo umma huu wa Kiislamu unadhoofika, ittiba'u shahawati. Ittiba'u shahawati, watu kufuata matamanio. Matamanio yenyewe tunayoyasema ni matamanio yale ambayo nafsi yako inakuvuta uende kule kusikotakikana. Matamanio, unafuata matamanio kwa sababu nafsi ya mwanadamu kwa tabia yake ilivyoumbwa, tuhibu shahawati watamilu ilaiha, inapenda yale matamanio, yale mambo ya upuuzi puuzi tu. Na tulishaambiwa moto huu, moto umepambwa na yale ambayo kila mtu anayatamani, inamfanya mtu avutike kwenda kule. Lakini pepo hii imepamba pambwa na vitu ambavyo mtu akiviona, akiambiwa kufanya, anaona karaha sana. Toa upate pepo, anaona shida sana. Fanya hivi upate pepo, anaona shida sana. Lakini huku kwenye moto huku hata hajaambiwa, anakatazwa, lakini bado anakwenda. Kwenye pepo huku anaambiwa nenda, hataki kwenda. Kwenye moto anakatazwa, ndo kwanza anakwenda. Hii ndio itibau shahawati. Watamilu ilaiha, na nafsi ya mwanadamu inakimbilia huko, haikimbilii kwengine. Wa idha sara al-insanu muttabi'an li shahawati faqad dayya dinahu. Mwanadamu akishakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kufuata tu matamanio, basi kwa hakika mtu huyo tayari ashapoteza dini yake. Matamanio yanakupeleka motoni, hakuna kingine. Matamanio yako Yanakupeleka motoni, hakuna kingine. Waswara abdan lishahawati, badala kuwa ni mja wa Allah wa kumtumikia Allah kwa kile ambacho ameamrishwa kutumikia, anakwenda kuwa ni mtumwa wa matamanio. Badala kuwa mtumwa wa Allah, anakuwa ni mtumwa wa matamanio. Wayakunu kalbahaim, mwisho wa siku tunaonekana ni kama wanyama tu. Hawa wanadamu wenye kufuata matamanio, mwisho wa siku wanakuwa ni kama wanyama. Kwa nini? Wadhalika lianna albahaima la hamma laha illa ishba'a butuniha wa furujiha, kwa sababu wanyama hawana himma yoyote isipokuwa ni kwa ajili ya kushibisha matumbo yao na tupu zao. Basi ndio himma ya wanyama. Hana cha kwamba leo ajenge kwa ajili ya dunia yake au ajenge kwa ajili ya akhera yake. Wanyama hawana hiyo, wao ni kwa ajili ya maisha hapa hapa tu ya duniani. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atupigie mfano na pia aangalie hawa ambao wanawaambia, na mimi na wewe tujitathmini kupitia aya hii. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun, hivi Muhammad, hivi unadhani wengi wao wanasikia au wanatambua na kufahamu hayo ambao unawaambia? Sasa tukishajitathmini kwamba mnasikia haya tunayoyasema, na kama mnayasikia mnayafahamu, kama hamyasikii au kama mnayasikia lakini mnajifanya hamyasikii, au hamyafahamu lakini mnafahamu, lakini pamoja na hivyo bado mnajifanya hamyafahamu. Anasema inhum illa kal an'am, hawako hivyo, wao wamejitia tu, wamejifananisha na wanyama, ni kama wanyama. Wanyama hawana muda wa kushughulikia akhera yao. Atoke aende malishoni, akale, jioni arudishwe kwenye zizi, alale, hana zaidi hapo. Washibishe matamanio yao ya kimwili. Lakini mimi na wewe tunatakiwa tujenge akhera. Sasa Allah anatuambia ikiwa hatusikii wala hatufahamu haya tunayoambiwa, basi mfano wetu sisi ni kama wanyama. Inhum kal an'am bal hum adallu sabila. Ya Rabb, anasema hao ni kama wanyama, na huenda hata ikawa hata afadhali. Mnyama ukimswaga anaelekea, siku ya kwanza ukimpitisha njia hii, siku ya pili kesho yake mwenyewe anaongoza, anapita njia hiyo hiyo. Lakini wanadamu unaweza kumpitisha njia hii ukamwambia hapa ndio pakupita, hapa usipite, lakini baada ya muda mchache tukitoka kwenye geti anapita njia nyingine. Bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea, yani zaidi hata ya wanyama. Wanyama hawakupewa akili kama zetu na hawakupewa majukumu kama ya kwetu. Sisi tumepewa majukumu, tumepewa akili ya kufuatilia mambo, tukapewa majukumu ya kufanya. Baada ya hapo ni kwenda kulipwa. Wao hesabu yao siku ya Kiyama, wewe ulimpiga huyu, wewe na wewe mpige. Baada ya hapo kuweni udongo, kesi imekwisha. Mimi na wewe sio hivyo. Mimi na wewe sio hivyo. Tutaulizwa kimoja kimoja, tutaulizwa kimoja kimoja katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Kisha anaeleza sifa zingine za makafiri ambao kwa namna moja ama nyingine, kama tutakuwa tunafuata matamanio, sifa nyingine tunaelekea kwenye sifa ya makafiri. Wa kwanza anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Haki Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza kwenye mabustani, kwenye mabustani ambayo chini yake inapita mito, wale waliomwamini na wakatenda matendo mema. Hii mimi na wewe tuipigie mstari. Lengo letu ni hapa. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Wale waliokufuru, waliompinga Allah, kazi yao ni nini? Yatamatta'una wa ya'kulun. Kazi yao ni kustarehe hapa duniani Na kula na kushiba kama vile ambavyo wanavyostarehe na kushiba wanyama. Makafiri wao himma yao katika mgongo huu wa dunia, yatamatauna wa yakulun, wanastarehe na kula basi. Sasa mimi na wewe tukifuata matamanio tukaiacha dini hii, ikawa ni kula na kulala na starehe na nini, dini tukaiacha, basi na sisi tunaingia kwenye mfano huu, kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Kisha mwisho wa siku mimi na wewe jua kwamba moto ndio itakuwa mafikio yetu. Moto umeandaliwa makafiri, lakini jua ya kwamba mimi na wewe tukaiacha dini hii tukafuata matamanio, matamanio ndio yakawa yanatuongoza sisi katika matendo yetu, basi hakuna lingine siku ya Kiyama isipokuwa moto ndiyo makazi yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Faya ibadallah, usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Yaqulu tabaraka wa taala inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa sallu ala nabiyyikum alkarim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur man nasara dinak. Allahumma ansur man nasara dinak. Allahumma ansur man nasara dinak. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.